Yes, alright, karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa moja kati ya issue kubwa ambayo this time around imekuwa inazungumzwa sehemu mbalimbali ni kuhusu mrembo wa Kitanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto na mume wake mtarajiwa, namzungumzia mchezaji mashuhuri kutoka Dar es Salaam Africa anaitwa Stephane Aziz Ki all the way kutoka pale Burkina Faso, Ouagadougou, mwamba kutoka Ouagadougou. This time around ni kwamba jana tuliona kwamba kupitia ile Insta story ya mama yake ambaye alizungumza vingi na kuweza kutumbua majipu. Nazungumza kwamba mama yake na mchezaji wa Yanga Aziz Ki alizungumza kwamba hana ufahamu kuhusu Hamisa Mobetto, lakini pia hajui kwamba kipi kinaendelea, lakini pia akimshutumu kiongozi na rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi, na kumtusi kwa aina fulani hivi ambayo wengi wamezungumza kwamba mama huyu ambaye ni msomi mkubwa na kiongozi mashuhuri barani Afrika ambaye ameshaweza kuhudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi barani Afrika, na ndio maana tunasema kwamba hivi Aziz Ki anatokea katika familia ya washua zaidi, na ndio maana imekuwa ni sababu ambayo ya wengi kusema kwamba Aziz Ki ana uwezo wa kumanage ama kuishi pamoja na Hamisa Mobetto kwa sababu maisha nyumbani kwao ni mazuri. Lakini pia issue kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuzungumzia sakata ambalo linaendelea kati ya mama yake na Aziz Ki pamoja na rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi. Sasa kikubwa ni kwamba siku ya jana ni kwamba mama yake na Aziz Ki alizungumza na kusema kwamba hana taarifa kuhusu ndoa ya mwanae, na siku ya jana tuliona kwamba mama yake na Aziz Ki aliweza kupost kwenye ile story yake akimlaumu rais na mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Young African Engineer Hersi kwa kuweza kulazimisha ndoa ya mwanae ambayo huenda ikafanyika ndani ya mwezi huu. Na siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo rasmi uongozi wa Yanga pamoja na Stephane Aziz Ki walienda kutoa mahari katika familia ya kina Hamisa Mobetto, lakini pia zaidi ya mbuzi 50, huku timu ya Yanga ikiwa imetia nguvu penzi hili, amini ndoa hii ambayo huenda ikafanyika kabla ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu. Sasa kitu kikubwa ni kwamba rais wa Yanga na mama yake na mchezaji huyu wa Dar es Salaam Young Africans wameingia katika sintofahamu. Lakini makubwa ambayo ameyazungumza mama yake na Aziz Ki ni kwamba uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi wakilazimisha kumbakisha mtoto wake ndani ya Yanga ama hapa Tanzania. Ni kitu ambacho mama yake na Aziz Ki ameweza kukikemea, lakini pia amesema kwamba mwanae huenda ataamka katika usingizi ambao yupo sasa hivi licha ya timu ya Yanga kumshinikiza kumbakisha hapa kupitia njia hii ya mapenzi ambayo baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kwamba Aziz Ki amechanganyikiwa ama yupo katika stress kubwa ambazo hazieleweki. Lakini pia wengi wameonyesha kwamba mama yake na Aziz Ki hakuweza kutia baraka katika penzi hili, amini ndoa ambayo huenda kafungwa. Lakini pia kwa upande wa mama yake na Aziz Ki amesema kwamba yeye anambariki mwanae kwa yote ambayo anayafanya, lakini pia ameushutumu uongozi wa Yanga kwa kitendo ambacho wameweza kukifanya. Lakini kwa upande wa Engineer Hersi bado hajaweza kufunguka ama kuweka wazi kwamba kipi kinaendelea ama kumjibu mama huyu wa mchezaji Aziz Ki kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya mwanae na mrembo wa Tanzania. Namzungumzia the Tanzania socialite ambaye mwenye mvuto mkubwa zaidi barani Afrika, ambaye alishatoka na baadhi ya mastaa wakubwa. Na pale kwenye Insta story yake ukiangalia Hamisa Mobetto ana followers zaidi ya milioni 12. By the way ni mrembo ambaye mkubwa, lakini pia kwa upande wa mama yake na Aziz Ki ameona kwamba mwanae yuko katika mtego hivi wa kubakishwa hapa Tanzania, lakini pia kumshusha katika maendeleo yake ama ile vision ambayo Aziz Ki alikuwa nayo. Lakini pia akimshutumu Engineer Hersi kwamba yeye sio mjomba wala sio familia yake na Aziz Ki, kwa nini aweze kumbakisha mchezaji huyo hapa Tanzania na kumfungisha ndoa ambayo familia yake hawaitambui. By the way ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa na wengi wakitoa lawama kwa rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi kwamba kutomhusisha mzazi huyu ambaye amesema kwamba amjui Hamisa Mobetto. Lakini by the way unaweza kusema kwamba anamjua kupitia mitandao kwa sababu Hamisa ni mwanamke ambaye maarufu Afrika. Lakini kwa kile ambacho kimetokea, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Fim Online, tuambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje, je, kutakuwa na baraka katika ndoa hii ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto? Je, what will happen kwamba katika hiki ambacho kinaendelea? So guys, bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.